Seme shukrani kwako wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV kwa ajili ya kupata updates na taarifa mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti, nasi tupo kwa ajili yako kwa ajili ya kuweza kujuza yote hayo ambayo yanaendelea kujiri. Wakati huu tuende kuangazia update mbalimbali kutoka katika mahakama divisheni makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Taarifa ama updates ambayo niko nayo ni kwamba Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imeanza kupokea ushahidi kwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramadhani Kingai katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Kamanda wa polisi ni miongoni mwa mashahidi katika kesi hiyo. Mashahidi wengine ni pamoja na aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Robert Bohazi. Wengine ni maafisa wa polisi kutoka makao makuu ya jeshi hilo, vitengo vya makosa ya kimtandao, uchunguzi wa silaha na uchunguzi wa maandishi, na wengine kutoka mikoani. Mashahidi wengine ni maaskari kutoka jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, akiwamo Luteni Dennis Leo Urio kutoka kikosi cha jeshi cha makomando 92 KJ Ngerengere mkoani Morogoro. Pia wamo maafisa wa sheria kutoka kampuni za huduma za simu za mkononi za Miki Tanzania Limited, Tigo na Airtel. Ndivyo ambavyo ilivyo juu ya updates hizo kutoka mahakamani na kile ambacho kinaendelea. Mashahidi wote hao ni kuhusiana na kesi hii ya Mbowe. Nini ambacho kitaendelea kutokea na yapi ambayo yataendelea kujiri? Tupo karibu na wewe kuendelea kukujuza kwa ukaribu kabisa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Kikubwa hakikisha unakuwa karibu nasi na kusubscribe Uhondo TV pamoja na kubonyeza alama kengele, lakini pia unaweza kulike na kucomment taarifa mbalimbali ikiwemo hii ambayo unaitazama na kusikiliza wakati huu. Mimi ni Emmanuel Chazi.